Ambao lazima mheshimiwa hapo pamoja na mkurugenzi wa biashara muweze kumkabidhi kwa mara ya pili. Ila Bi Fatma amepata bahati hiyo, tunasema bahati kwa Bi Fatma. Haya, tunaomba tuelekeze macho yetu kwenye screen tuweze kuona
Ifikapo mwaka 2030, dunia inatarajia kufanikisha ndoto kubwa, malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa, ndoto zinazobeba matumaini ya mamilioni ya watu kote duniani, kutoka elimu bora, afya, usawa wa kijinsia hadi kutokomeza umaskini na njaa. Hapa Zanzibar, mwaka 2022, mwanamke mmoja alisimama, si kwa ahadi tupu, bali kwa matendo yaliyojaa upendo na sadaka kwa watu wa Zanzibar. Mama Mariam Mwinyi, mke wa rais wa Zanzibar, alianzisha taasisi yenye jina lenye maana kubwa, Zanzibar Maisha Bora Foundation, ZMBF. Jina linaloonyesha dhamira ya dhati ya kubadilisha maisha ya wanawake, vijana na watoto wa Zanzibar. Kwa muda mfupi, nuru ya ZMBF imeangaza kwa nguvu kubwa. Wanawake wanaojishughulisha na uchumi wa buluu kwa makundi wamepewa boti za kisasa zenye mashine, vifaa vya kazi na tumaini jipya. Katika macho ya wanawake hawa, si boti tu walizopewa, bali ni fursa ya kubadilisha maisha yao na familia zao pia. Kupitia maisha bora, afya bora, maelfu ya watu, wanawake, watoto na wazee wamepata huduma za vipimo na matibabu kutoka kwa madaktari bingwa. Zaidi ya watu 10,000 wameguswa moja kwa moja. Pamoja na haya, mengi yanafanyika katika masuala ya lishe, elimu jumuishi katika masuala ya kiuchumi, afya na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Kazi wala sio rahisi, lakini Mama Mariam ameonyesha kwamba upendo hauchoki. Leo hii tunasimama sote kumsherehekea Mama Mariam Mwinyi, sio tu kama mke wa rais wa Zanzibar, bali kama mama wa matumaini, mwanzilishi wa Zanzibar Maisha Bora Foundation. Huyu ni malkia wa nguvu aliamua kubeba mzigo wa wengi na kutengeneza njia ya maisha bora kwa walio wengi.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke.
Mama Mariam Mwinyi, makofi mengi sana kwake. Wakati huo tunaomba madam pamoja na mheshimiwa muweze kusogea hapo kwa ajili ya kupata mwakilishi ambaye anakuja kupokea tuzo ya heshima ya kwake Mama Mwinyi. Mwakilishi kutoka kwenye taasisi ya Mama Mwinyi, karibu sana kwa ajili ya kuja kupokea tuzo hii ya heshima. Haya. Asante, asante. Tumeambiwa mgeni rasmi mheshimiwa. Utampokelea kwa niaba.
Yeah, kwa niaba
Wapige picha jamani. Tunaomba wakati umekabidhi tuzo. Sawa kabisa. Jamani, makofi kwa mheshimiwa.
basi, yeah, akabidhiwe tuzo kwa niaba.
Anampokelea Mama Mariam. Tuna uhakika itafika. Iko kwenye mikono salama. Makofi mengi na vigeregere mengine kwa mheshimiwa akiwa anapokea tuzo kwa niaba ya Mama Mwinyi, Bi Mariam Mwinyi, ambaye ametunukiwa tuzo ya heshima jioni hii ya leo. Asanteni sana. Yes.
Yeah, asanteni sana.
Mheshimiwa, kama anataka kusema chochote, yes.
Yeah, ngoja nimpe mimi ya kwangu.
Ngoja kwanza Sheba usiondoke. Naomba ni declare interest. Bisheba tunatoka mbali sana. Huyu tumesoma wote Jangwani Secondary School. Kwa hiyo schoolmate wangu.
Sawa sawa.
Asante. Haya.
Mamalkia wa nguvu wote mlioko hapa, manake kina mama wote ni malkia wa nguvu. Kwanza jamani, wote tukubali kwamba ni malkia wa nguvu, lakini wapo akina mama wengine leo wamekuwa malkia wa nguvu zaidi, wale ambao wamepata tuzo na wanaendelea kupata tuzo.
Umeona eh? Kabisa.
Kwa hiyo kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana hapa leo kwenye shughuli hii muhimu sana. Mwitikio umekuwa ni mkubwa mno. Sheba alikuwa ananiambia kwa kweli mwitikio ni mkubwa mno, na kwa taarifa tulionao kwa Zanzibar ni mara ya kwanza inafanyika. Kwa hiyo niwapongeze sana Clouds Media kwa kufikiria na yenyewe kuja kurecognize juhudi za kina mama wa Zanzibar na kutambua na wenyewe ni malkia wa nguvu. Kwa kweli kazi mnayofanya ni kubwa. Wanawake wengi wanafanya shughuli mbalimbali, lakini they hawawi recognized. Mara nyingi wanaume ndio wanapata spotlight. Wanawake wanafanya shughuli zao underground huku, wakati mwingine sifa zinaenda kwa waume zao, wao hata hawaonekani.
Ni kweli.
Lakini hii inatengeneza platform ambayo inafanya wakina mama waweze na wenyewe juhudi zao kuonekana. Kwa kweli nawapongeza sana, mnafanya kazi kubwa. Katika harakati za kupitia wakina mama mbalimbali wanaofanya shughuli zao hapa, nimepata taarifa wapo wakina mama watatu walikuwa na amazing stories. Yaani ni wakina mama wa nguvu ambao na wenyewe wangeweza wakapata tuzo, lakini bahati mbaya waume zao hawakutaka wake zao watokee hadharani.
Do.
Sasa ni waombe sana kina baba, waruhusuni jamani, angalau na wenyewe juhudi zao zionekane. Tumewasikia hapa kina mama waliopata fursa wamewasifia sana nyinyi kina baba, kwa sababu wanajua jitihada zao zinaongezewa nguvu na nyinyi.
Waume zao kweli.
Kwa hiyo na wenyewe wanapopata hii fursa, actually ni sifa si kwao tu na kwenu nyinyi na familia nzima. Kwa hiyo msiwavunje moyo, kwa sababu wanaweza kawa na uchungu maskini, wanaona nilipata fursa ya kushine, halafu mume wangu amenifanyia ameniwekea kiwingu, nimeshindwa kuonekana. Inaweza tu ikamletea uchungu, ikapunguza mapenzi bure. Wakina baba msione tabu. Ni juhudi zao tu zinakuwa appreciated na kuwa recognized. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa sababu mmesikia hapa risala yao ilivyosomwa Clouds Media katika malengo yao. Moja ni kuongeza ajira, kutambua uwezo na vipaji vipya, lakini kwa kweli ni kutambua juhudi zinazofanywa na kina mama na kuhakikisha kwamba dunia inaona. Na niseme tu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatambua wakina mama kazi wanazozifanya na imeanzisha wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, na kule kwa kweli tumeweka mazingira mazuri, si kwa kina mama tu, lakini Wazanzibari wote wanaweza kupata mikopo isiyo na riba wala dhamana. Na inawezekana pengine miongoni mwenu wapo tayari ambao wameshafaidika. Kwa hiyo tunaweza kupata malkia wa nguvu wengi zaidi iwapo tutatumia fursa hii. Lakini si hiyo tu mikopo ya niliyoizungumzia ile ambayo iko kwa wakala wa uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Pia kila halmashauri ndani ya Zanzibar inatakiwa itenge 10% ya mapato yake. Kati ya hayo 4% zinakwenda kwa kina mama, 4% zinakwenda kwa vijana na 2% zinakwenda kwa watu wenye ulemavu. Kwa serikali inaangalia haya mahitaji. Sasa ni kutumia fursa, kwa sababu zamani ilikuwa mitaji ni shida. Mitaji ipo, ni uamue tu unataka kufanya nini. Mmesikia hapa wanaosema amua kitu unachotaka kufanya, halafu kuwa mvumilivu, ng'ang'ania nacho, matunda utayaona. Wengi wetu tunataka mafanikio ya haraka. Unaanzisha kitu leo, umekaa miezi miwili mitatu, unaona bado hajapatikana faida, unaacha, unarukia kingine, unaacha, unarukia kingine. Kwa hiyo hupati ule muendelezo wa jambo, matokeo yake yanakuwa hata mafanikio ni shida. Kwa hiyo niwaombe sana, kama mlivyowasikia wote waliofanikiwa, wakina Biramla mmesikia hapo, sio wakina Fatma na nani, wamefanya kazi kubwa kwa sababu ya uvumilivu kwenye kazi yao. Sasa yule aliyompa tuzo sielewi ni hivyo, ni engineer yule au nishindwa kuelewa, manake hata background yake, maana huko kwenye ujenzi, huko kwenye anasimamia vituo vya mafuta, kazi zake mtambuka, nafikiri ni muhandisi yule.
Na uhandisi sio lazima hata uende ukausomee chuo kikuu, unaweza ukaupata tu kwa shughuli unazozifanya.
Kabisa.
Kwa hiyo hata kama hajasomea uhandisi, mimi kuanzia sasa namuita ni mhandisi kwa kazi zake.
Mhandisi.
Hongera sana. Kwa hiyo kwa kweli mimi nimefurahi kujumuika na nyinyi katika kuwapongeza wakina mama ambao wamepata tuzo hizi. Niwaombe Clouds Media muendelee kufanya, kwa kweli hii ni platform nzuri sana na inawasaidia wengi kuwaibulia vipaji vyao zaidi na zaidi, lakini kuwaunganisha na partners ambao wanaweza kuwasaidia zaidi, kuwapa ujuzi, masuala ya kifedha, masoko na mengine, na hatimaye shughuli zao zinaweza zikakua kutoka ndogo au zakati na kuwa juu, na hapo hata zile ajira ndio zitakapoweza kupatikana na pia kusaidia tatizo la nchi la kupunguza ukosekanaji wa ajira. Basi nisiseme mengi, niseme kwamba kwa kweli mimi nashukuru sana kufurahika na nyinyi hapa, na niombe tuendelee kushuhudia tuzo zinavyoendelea kutolewa. Asanteni sana.
Asante sana. Jamani, makofi mengi sana kwa mheshimiwa. Tunakushukuru sana pia mheshimiwa, asante sana. Haya, asante sana. Unajua Jose Mara, kwanza mimi kitu ambacho nime